2 Biblia inasema hivi, apata mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Nasikiliza vizuri, mimi mwanaume, Biblia hajawahi kuongea apataye mme apata kitu chema. Kwani mwanaume sio kitu chema, lakini apataye mke, kama umekaa karibu na mke wako, mshike mkono, mwambie mke wangu ni kitu chema. Sio mshike mkono basi, mbona mnatazamana kama kengele? Mshike mkono, mwambie mke wangu wewe ni chema. Apata mke apata kitu chema, tena ajipatia kibali mbele za Bwana. Ninachotaka kukwambia rafiki yangu ni hiki: Mungu hakukupa kitu kibaya. Haijalishi umemzidi elimu, lakini ni kitu chema. Haijalishi wewe una mshahara mkubwa kuliko yeye, lakini ni kitu chema. Na chema chochote kinatunza. Kitu chochote ambacho ni chema kina thamani. Ukikiharibu kitaharibika, ukikitunza kitadumu. Mtunze mke wako, mtunze mke wako, umepata kitu chema. Mtunze kabisa, mtunze. Usikubali mke wako aliye kwa ajili yako. Yoyote ambaye atamthamini mke wake, Mungu atamheshimu. Nasikia ninachokiongea? Mke wako akilia, Mungu analia. Mke wako akifurahi, Mungu. Kwa nini? Lakini Biblia inasema apata mke.